Naitwa George Katabazi, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Leo ni siku ya furaha kwa familia ya polisi mkoa wa Manyara, Manyara Police Family Day. Kwa hiyo maofisa, askari, wakaguzi na watumishi raia, kwa kweli ni siku ambayo tumefurahi sana siku ya leo. Na katika siku hii tumeanza na zoezi la kutoa zawadi, sifa na zawadi. Tumetoa vyeti na zawadi mbalimbali kwa maofisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali.
Mimi WP 8393 Koplo Ana, ninayo furaha kubwa kwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara kuona na kutujali kwa kutoa sifa ya cheti cha pongezi kwa ajili ya ufanyaji kazi bora. Hiki cheti cha sifa na pongezi kimenipa morali, nitaongeza kuwa na heshima katika kazi na nitaweka juhudi zaidi katika kazi ili nisiweze kurudi tena nyuma.
Namba G 4897 Koplo Christopher Marima. Nitoe shukrani zangu kwa RPC George Katabazi mkoa wa Manyara kwa kuona umuhimu wetu sisi na kuweza kutupa cheti cha zawadi na pongezi za heshima. Kutokana na umuhimu wa kutuona sisi, nitafanya juhudi ili mwakani 2024 niweze kupata tena, ambapo mwaka juzi sikuweza kufanikiwa kupata, lakini mwaka huu 2023 nimeweza kufanikiwa kupata.
WP 3337 DC Mwajabu Aruna Haji. Namshukuru sana Kamanda wa Polisi mkoa wa Manyara, Kamishina Msaidizi George A. Katabazi kwa kunipa cheti cha sifa na zawadi, kwa kutambua kazi zangu na kuona ninastahili kupata zawadi hiyo. Niwaombe askari wenzangu wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa kujituma, wafanye kazi kwa kuzingatia misingi na kanuni za Jeshi la Polisi zinazotuongoza, kwa kufuata kauli mbiu yetu inayosema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu.
Mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania Hassan Shabani Karata. Napenda kutoa shukrani za dhati kwanza kwa Jeshi la Polisi Tanzania, kwa afande IGP na afande pia RPC ambaye ni mlezi wetu mkoa wa Manyara kwa kutambua majukumu ambayo tunayafanya. Hii ni motisha kubwa sana na ndani ya nafsi yangu kwa sababu nimeona kuthaminiwa kwa kile ambacho nakifanya. Wito wangu kwa askari wengine ambao hawakupata pongezi hizi za kuwa mfanyakazi bora, sio kwamba hao hawafai, wao pia ni wafanyakazi wazuri, ila mambo haya yanaenda kwa awamu. Tunaangalia yule ambaye amefanya vizuri zaidi. Nadhani mwaka mwingine anaweza akatokea mwingine akatokea mwingine, jinsi miaka inavyozidi kwenda.
Baada ya kutoa zawadi mbalimbali na vyeti kwa askari, tumezindua gari kuanza kufanya kazi za highway patrol. Njia kuu Dodoma, Babati, Babati Arusha, Babati Singida. Kwa hiyo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wetu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga.
Kama magari haya yataendelea kuwa mazima na salama, maanake ni kwamba barabara zetu zote hizi tatu sasa zina uhakika wa usalama wa kupitiwa muda wowote, kwa sababu gari zitafanya kazi masaa 24. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Rai yangu mimi kwa jeshi la polisi ni kutunza chombo hiki. Hii gari ukiiona ni nzuri sana, ya kisasa sana sana. Mimi nimeiendesha. Mimi ni dereva mzuri sana wa manyo, lakini nilikuwa naishangaa hii gari gia zimeikwaje kwaje. Maana yake ni kwamba ni moja kati ya magari mazuri ya kisasa sana kuja. Kwa hiyo tulitunze vizuri ile gari, lakini sio tu kutunza, liende likafanye kazi iliyokusudiwa.
Kikubwa hii gari itakuwa inaimarisha usalama barabarani, kwa maana ya kwamba watu wa kuhakikisha kwamba watu wanafuata sheria za usalama barabarani. Katika siku ya leo tumejumuisha familia za askari, kwa maana waume na wake na watoto wa askari, na bila kusahau na jamii nzima, wananchi wa mkoa wa Manyara wameshiriki katika sherehe hii. Tumekuwa na kwaya mbalimbali, kuwa na kaswida, Na burudani mbalimbali, vikundi mbalimbali vya michezo vimeshiriki katika siku ya leo ili kuweza kuburudisha, ili kuweza kufurahisha au kusherehesha siku ya leo. Tumetoa zawadi mbalimbali, tumetoa viburudisho, vinywaji kwa kuonesha ishara hii isibaki tu ndani ya familia ya askari, bali ienee kwenye familia za watoto wengine ambao ni yatima, watoto ambao hawana watu walezi, watoto ambao wanaishi mazingira magumu. Lakini katika nyimbo au burudani mbalimbali ambazo zimetumbuiza, lakini zilikuwa zinatoa maudhui kuhusiana na familia, kwa sababu tunajua familia ndiyo msingi wa malezi.
Sukani kiongozi Katabazi wetu George Katabazi na wasaidizi wake.
Ni makamanda wa kipolisi toka Moshi we Kilimanjaro, tupo tayari kulipa gharama, tutasimama maovu yakitawala, tutasimama maovu yakitawala.
Hatujawa peke yetu, tumekuwa na jamii inayotuzunguka, kwa sababu bado sisi tunaendeleza, tunasisitiza na tunatekeleza falsafa ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Na baada ya sherehe hii, jamii yote waliotuzunguka, vijana, watoto, wazee, tumeshiriki kwa pamoja kwa chakula cha pamoja. Kwanza chakula cha mchana na baadaye hafla ya jioni. Watu wote kwa mara ya kwanza wanakuja kula kwa ofisi ya kamanda au kwenye kituo cha polisi, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Watu wanajua wakija kituo cha polisi ni kuwekwa ndani, kuleta shida, lakini kwa mara ya kwanza watu wamekunywa, wamekula kwenye vituo vya polisi, kwenye kituo cha polisi, ofisi ya kamanda na kituo cha polisi. Hii sio mara ya kwanza tumeifanya. Mwaka jana tulifanya, na tumeweka kila mwaka ifikapo tarehe 2 mwezi wa 12 tutafanya sherehe ya Polisi Family Day. Licha ya kuwa na michezo mbalimbali, kuna ya kuvuta kamba, kufukuza kuku, yote hayo tuliyoyafanya, lakini tumeona tuwakumbuke wenzetu wastaafu. Tumefanyia sherehe na tuna mpango wa kufanya sherehe jioni. Tutawapa zawadi mbalimbali, tumeandaa zawadi kwa kadri tulivyojaliwa, lakini kuonesha ishara ya mapendo. Na hii ni falsafa nzuri kwa sababu inajenga mshikamano, inajenga hari kwa askari au watendaji ambao bado wanaendelea kufanya kazi, kwa sababu wanajua kwamba hata wao watakapostaafu watathaminiwa. Kwa hiyo hii Police Family Day ni kitu ambacho ni kikubwa, ni falsafa ambayo ni kubwa, ambayo kwa kweli sisi mkoa wa Manyara tutaiendeleza kila mwaka. Tunaona mabadiliko ambayo yanakuja, kwa sababu tunasema jamii ikiwa inaishi kwa furaha, ikiwa ina upendo, ikiwa ina mshikamano wa pamoja, ni rahisi kufanya kazi kwa utendaji. Lakini kama hakuna mshikamano, kama hakuna upendo, kama hakuna undugu, kama hakuna kujaliana, hayo yote kama hayapo, hata kazi za jeshi la polisi haziwezi kwenda, kwa sababu kila mtu atafanya kazi kwa chuki. Kwa hiyo ule mshikamano, wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mbali ya kauli mbiu yetu kwamba nidhamu, haki, weledi na uadilifu msingi wa mafanikio yetu, lakini imechagizwa na umoja tulionao na mshikamano tulionao. Sasa hayo yote tukiwa na mshikamano na umoja na upendo, sasa tunaitekeleza sasa hiyo kauli ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Basi asanteni sana